Mungu alikuwa akiongea juu ya nchi. Alikuwa anatoa mawaidha vile nchi inaweza kupona. Mungu aliangalia akaona nchi inahitaji kuokolewa. Mungu alikuwa ameona matatizo yaliyokuwa katika nchi. Akasema ili mambo yote yawezekane katika nchi ni lazima watu wote wajinyenyekeshe. Watu wote wajinyenyekeshe, wajue Mungu ndiye aliye na mamlaka na ndiye ameweka nchi. Wakatoa habari ya kwamba watu hawa wanapojinyenyekesha watafute uso wake, watafute yeye awe ndiye atatoa suluhisho kwa ajili ya watu wake, kwa sababu watu wake aliwaita yeye, aliwaumba yeye, ana mamlaka juu ya watu wake. Akasema lazima watafute uso wake. Jambo la tatu akasema watu hawa watoke kwa njia zao mbaya, njia zao mbaya, wamrudie Mungu, watoke kwa njia zao mbaya, warekebishe maisha yao, warekebishe njia zao, waweze kuenenda kama vile Mungu anavyotarajia watu wake wawe. Akasema kwa sababu hiyo anataka kuheal the land, and to heal the land he has to see humility. People have to humble, people have to appeal before the Lord. Na sisi tukiwa kama nchi ya Kenya, we are not spared. Tuko in a position ya kufahamu Mungu angependa kusamehe nchi yetu. Mungu angependa kuponya nchi yetu. Mungu angependa kujitukuza kwa nchi yake. Kenyans ni watu wanamtii Mungu, na dini zote za Kenya tunahitaji kuelewa Mungu anataka nini. Viongozi wake wote katika nchi yetu wanahitaji kujua Mungu anataka nini kwa nchi ya Kenya. Tunahitaji kuangalia sana, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu. Ndugu zetu wanaishi hapa, dada zetu wanaishi hapa, na sote tunaishi kwa nchi moja inaitwa Kenya. Na kama tuko kwa nchi ya Kenya, na tusikose kuelewa, tukose kushirikiana, tukose kukaa pamoja, tukose kushauriana, na tukose kuangalia, tuondoe ukabila, tuweze kuangalia, tusiangalie the genders, na tuangalie watu wote katika Kenya kuwa wa Kenya na viumbe vya Mungu, tutapotea, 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 kwa sababu matakwa ya Mungu ni kuona watu wake wako pamoja, watu wake wanamuomba, watu wake wanatafuta amani, watu wake wanakaa pamoja, watu wake wanashauriana, watu wake wanapanga maisha ya watu wao. Viongozi wote hata kama wako wapi, wote wa Kenya wanahitaji kukaa na kuangalia Mungu anataka nini. Hakuna aliye special, hakuna anayemdharau mwenzake. Lazima tuheshimiane, kwa sababu kila mtu ana right ya kukaa na kushauriana na kuombea nchi hii. Nchi hii nikiongea, ningependa kusema waziwazi kwa Wakristo, kwa Waislamu na dini zote zilio katika Kenya, Tusimame sote tuombe nchi yetu. Kuna matatizo kwa nchi yetu, kuna shida kwa nchi yetu, kuna njaa kwa nchi yetu, vitu vingi vinaotendeka, watu wanakufa, watu wanaumia, tuna shida. We should not pretend. We have to come together and pray for this nation because this nation needs God. Nchi hii ikiwa hatutampa Mungu, ikiwa hatutapendana, ikiwa hatutashirikiana, ikiwa hatutaheshimiana, ikiwa tutakosa kuelewa mpango wa Mungu kwa nchi yake, mambo haya yatatuumiza, yatatuumiza kwa ajili kila mmoja atataka kusimama kivyake, na kila mmoja atataka kumshinda mwingine, na mwingine atadharau mwenzake, na vitu hivi vyote vikiwekwa pamoja, watakayeumia ni wananchi wa Kenya. Tungetaka maombi, tungetaka umoja, tutembee pamoja, nchi ni yetu, tufanye mambo yetu pamoja. Sisi ni Wakenya, watoto wetu wako nchi hii. Tuangalie Mungu vile anavyosema, ikiwa watu wangu ambao ni waliitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, ikiwa watajinyenyekesha naweze kumuomba Mungu, atatoka mbinguni aone anatukuzwa na watu wa Mungu wako pamoja, na wote wanasema adui akiingia tutamtupa nje, kwa sababu sote tuko pamoja, na Mungu ataponya nchi ya Kenya. Nafasi hii, I want to appeal to everyone who is a leader in this nation. I want to appeal to all tribes of Kenya. I want to appeal to all religions of this country. I want to appeal to all the political differences. And I want to appeal to all loving Kenyans to start a new chapter, forget the differences, and we forge ahead, because our country needs all of us. Our country needs all of us to come together and reason together and pray together and move together and do things of God by coming together. We can only build this nation if we listen to each other. God has given us a chance. Let's not misuse the chance. Tuje pamoja, tuangalie nchi yetu inaenda wapi, na Mungu atatubariki katika nchi hii. As I finish, I want all of us to understand that God loves Kenya and God has a purpose for Kenyans. God has a good plan for Kenya. God wants Kenya to know He is God. He is above. He is supreme. He is the first and the Alpha and the Omega. All people tremble before God, our creator of the nation. Tusimame sote.
Kila mmoja ainamishe kichwa chake. We want to pray for Kenya. We want to pray for our nation. Nchi yetu tunaona damu inamwagika. Nchi yetu tunaona watu wanakosana. Nchi yetu tunaona watu wanadharau wenzao. Nchi yetu tunaona heshima inaendelea kupotea, na nchi yetu watu wote wawe kitu kimoja, watu wote wasikizane, watu wote wakae chini, watu wote wafikirie matatizo ya Kenya. Tuombee Kenya, wote tuinamishe vichwa vyetu. Take a few moments, talk to the Lord, tell our God what is in your heart for this nation. This is your nation. We have our children, we have our brothers, we have our sisters. These people are looking to us as leaders of this nation. When we play with things recklessly, without taking seriousness of the nation, the devil can really destroy us, because the enemy is not happy with Kenya. The enemy does not want people to unite. The enemy does not need any respect among people. We want God to take care of our nation. Our Heavenly Father, name of Jesus Christ, we want to thank you for this wonderful occasion, that in this service you have given us the leaders of this nation. And God, we pray together to remember all other leaders in the country of Kenya, to realize that you are a God, to know that you are a supreme, understand that you will move with people who are united. And God, we want to uzungumze watu wako kwa yoyote asijione bora na kumdharau mwenzake. Watu wa Mungu wote, viongozi wanakaa pamoja, wanashauriana ili tuangalie nchi yetu inakwenda wapi. Tunakualika Baba wetu uliye mbinguni, usimame pamoja na nchi hii yetu. Adui anatushambulia usiku na mchana, anakuta nyumba yetu inatoroteka. Tungehitaji Bwana usimame na Kenya, usimame na nchi hii, usimame na viongozi, usimame na uwezo kutoka mbinguni. Tuone nchi iliyo na amani. Nchi yetu inapotea, nchi yetu inaumia, nchi yetu inatoroteka. Tunakuhitaji Bwana. We shall never pretend. We need you. We need you. We need you. We need you, Father. We need you in heaven. We need you to visit us. We need you in this country. We are coming to you to humble before you, my Father, that you will change the impossibility, that you will change what cannot be changed by human beings. We want to see a new beginning of Kenya. We love you. Thank you. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Let's remain seated.